Hamisi Tale Tale, tunamfahamu maarufu kama Babu Tale, naye walau aje kutia neno hapa.
Asante. Mheshimiwa Mwenezi wa Chama Taifa Shaka Amdul Shaka, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo kaka yangu Kheri James, Mheshimiwa Kenan, Mheshimiwa Fela, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa mimi niseme kidogo ninavyomtambua Barnaba. Kwa watu wasiotambua, Barnaba mimi ndo msanii wa kwanza kupanda naye ndege. Nadhani Barnaba ndo alinitoa gundu mpaka sasa hivi namiliki pasipoti 8 zenye zilizojaa ndani. Safari yetu ya kwanza mimi na Barnaba tunashuka pale London Heathrow. Tunafika pale, kipindi kile WhatsApp hamna. Sasa Barnaba anasema tumpigie Boss Ruge. Hapa sasa tunampigiaje WhatsApp hamna? Kuna ile BBM eh? BBM ndo mambo ya BlackBerry, na mimi nilikuwa na BlackBerry kibaya. Lakini Barnaba tukamwambia mwenyeji wetu, ndo tukampigia Boss Ruge kumwambia ndo tupo Uingereza. Lakini mimi nakumbuka nilijifinya sana, nikataka kuamini kweli mimi niko London. Lakini kwa sababu ya muziki ndo tulifika. Nakumbuka tulienda na Barnaba pamoja na Sumali mwenzetu, sasa hivi ameongoka. Lakini safari yetu wakati tupo Uingereza, tumekaa siku ya wiki moja tunakula McDonald's nini. Barnaba akasema sikilizeni, na kupika najua, sio tu muziki. Hiyo na kupika najua. Mimi nikachukua mchele nikawa napeta, Somalia na katakata nyanya, tukamwachia Barnaba. Eh bwana, dada yako nyumbani hawezi Barnaba. Barnaba oye! Lakini kikubwa ambacho mpaka leo Somalia na history nacho katika maisha yake, tulipofika pale airport pale London Heathrow, kwanza nakumbuka mimi ndo nadhani mimi nilianza kuona umuhimu wa kizungu kuanzia pale mpaka leo naongea vizuri. Maana kufika pale ikawa kwamba sijajaza ile landing card ile. Akanambia ile dada akaniambia, so you want me to fill this for you? Yani kama ananiambia kwamba unataka nikujazie, mimi nikajibu tu yeah. Akaniambia kaa kule. Akaja Somali, my name is Somali nini nini, mwanamuziki. Akaambiwa kaa kule. Akata nafukuzwa Barnaba, akatokea mkombozi. Kipindi kile Barnaba akitembea atembea na gitaa lake. Akasema my name is Barnaba Boy, the best vocalist from Tanzania. Mpa malaika. Tulipita wote kirahisi. Barnaba yupo hapo. Naongopa. Basi Barnaba ndo akatufungulia njia ya kuingia London. Na nadhani mimi nilisimamia ile albamu ya THT Mwasiti, ilikuwa inaitwaje? Valentine. Mimi ndo nilisimamia ile albamu kwa ukubwa sana. Wakati huo nasimamia albamu ya THT ya Valentine, ndio nilikuwa natakiwa ndio wiki hiyo ambayo nimemtoa Peter Msechu na Hasira Hasara. Wakati huo huo ndio nikatoa nyimbo ya Makamua, ni Makamua ile. Oh, si ndio eh? Lakini bado ile